Na tisa ya usalama barabarani na usafirishaji 1,670,000. Hivyo kuna ongezeko la makosa 699 na ongezeko la maduhuli, kulikuwa na ongezeko la milioni 20,970,000 sana asilimia 6.3. Yaani watu walitozwa faini zaidi na tumeongeza kiasi hicho compare faini ambazo zimepigwa mwezi Mei na Juni. Sasa kwa maana hiyo basi, Jeshi la Polisi Mwanza tunaomba ushirikiano kutoka kwa wananchi, kwani baadhi yao bado wameendelea, wapo baadhi bado ambao hawajaona umuhimu wa kuwafichua wahalifu na uhalifu ambao unafanyika katika maeneo yao na kutokuwa tayari kutoa ushirikiano huo kwa Jeshi la Polisi 100%, kwani sisi tunaamini kwamba popote penye amani, usalama na utulivu ndipo penye maendeleo. Kwa tunaomba sana wananchi waendelee kutusapoti, waendelee kutoa taarifa ambazo zitaweza kusaidia kukabiliana na uhalifu ambao ulikuwa unatusumbua. Kwa kiasi cha mwezi huu wa sita ambao umepita, unaweza kushuhudia wenyewe, na hata sasa hivi kuna hali fulani ya matukio ambayo yalikuwa yanatishia sana watu, especially wanaofanya biashara hizi ndogo ndogo hata kubwa kubwa zinazohusisha fedha, walishafikia kipindi wakawa na hofu ya kuendelea na biashara hiyo, lakini kutokana na hali ambayo sasa hivi imeanza kutulia, wameweza kuanza kurudi na kuwa na imani na kuweza kufanya hiyo biashara. Kwa hiyo ninawaomba wananchi wote kwa ujumla, basi tuendelee kutoa ushirikiano ili tuweze kuhakikisha kwamba Mwanza yetu inakuwa tulivu, inakuwa na usalama, watu waweze kuishi maisha ambayo tunayataka tuishi, ili shughuli za uzalishaji, biashara, uvuvi na kadhalika ziweze kufanyika very comfortable. Ninawashukuru.